Misri. Ilifika hatua katika kitabu cha Hesabu sura 22 mstari wa kwanza anasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Wakasafiri wakapanga ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa jioni ya leo. Tunataka tutafakari neno lako, tufundishe ili likatusaidie na kutuongoza tunapokaribia mpakani kuingia Kanaani. Kuwa nasi mwanzo ibada hii hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kwa wana wa Israeli walisafiri wakatembea na hatimaye wakafika katika bonde hilo, wakaweka makao kwa muda, wakiwa mpakani kuingia Kanaani. Wakiwa mpakani kuingia Kanaani. Unajua, unapokuwa unasafiri, aidha unatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, unapofika karibu na kuvuka nchi, kuna baadhi ya mambo unatakiwa kuyazingatia. Na mambo yatakuwa ni ya msingi sana, ili unapofika katika ile sehemu, utakapoingia kwenye nchi unayoielekea, basi uende upate mahitaji yako unayohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli pia wakiwa mpakani kuingia Kanaani, kulikuwa na mambo ambayo walikuwa wanapaswa kuyazingatia ili safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi iweze kuwa salama na ili iweze kuingia katika nchi ya ahadi. Kitabu cha Hesabu hiyo hiyo sura ya 25. Hesabu 25 fungu la kwanza hadi la pili. Biblia inasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizo wachinjia miungu yao. Watu wakala chakula miungu yao, watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Fungu la tatu, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Israeli wamesafiri, wamefika mpakani, wanaingia nchi ya ahadi, na wamesafiri kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 40, wanaelekea katika nchi ya ahadi. Lakini wakati wanakaribia kuingia nchi ya ahadi, kuna mambo ambayo waliyafanya ambayo yalivunja uhusiano wao na Mungu. Na kumbuka, walikuwa katika kusanyiko takatifu, kusanyiko ambalo wamekusanyika wanajiandaa ili wavuke mto Yordani hatimaye waingie nchi ya Kanaani. Wamesafiri kwa muda mrefu sana, wamebakisha kuvuka mto Yordani hatimaye waingie nchi ya Kanaani. Lakini wakafanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ambalo Israeli walifanya, Biblia inasema wakazini na wanawake wa Moabu. Israeli wakiwa mpakani kuingia Kanaani, wakati wamesafiri, wamepitia taabu nyingi za safari, wanafika hatua wakazini na wanawake wa Moabu. Wakasahau kusudi lililowafanya wao kutoka nchi ya Misri, ya kwamba Mungu alikusudia ya kwamba wanatoka nchi ya Misri wanaelekea nchi ya ahadi, na ili waingie nchi ya ahadi ni lazima mahusiano yao na Mungu yawe vizuri. Lakini Israeli wakasahau ya kwamba lipo kusudi ambalo Mungu amekusudia ili waweze kufika nchi ya Kanaani. Jambo la kwanza, wakazini na wanawake wa Moabu. Wakazini na wanawake wa Moabu. Lakini jambo la pili ambao wanalifanya, wakaisujudia miungu ya Wamoabi. Wakaisujudia miungu ya Wamoabi. Nakumbuka kusudi ilikuwa ni kwamba kupitia taifa la Israeli, Mungu aliwaweka taifa lile ili liwe baraka kwa watu wengine, ili uhusiano wao na Mungu unapokuwa vizuri, unapoimarika, iwe ni sehemu ya mataifa mengine, ya watu wengine wanaozunguka taifa la Israeli, ili waweze kufanikiwa na kumfahamu Mungu kupitia taifa la Israeli. Lakini Israeli ambao Mungu alikusudia kuwaingiza katika nchi ya ahadi, kuwaingiza katika nchi ambayo tangu Musa akiwa anawaongoza aliwaahidi ya kwamba nchi ile nitawapatia.
Wakafika sehemu wakasahau kusudi ambalo Mungu alikusudia awapatie. Wakasema kwamba lengo lao sio kubaki kwenye lile bonde. Wakasema kwamba lengo sio kukaa kwenye lile bonde kwa muda mrefu, lakini ile ni sehemu ya kubaki kwa muda mfupi wakati wanapanga mipango ya kuingia katika nchi ya ahadi. Lakini Biblia inasema Israeli alipoweka makao kwenye lile bonde alifanya dhambi kuu mbili. Dhambi ya kwanza alifanya uzinzi na wanawake wa Moabu. Dhambi ya pili akajihusianisha na ibada ya sanamu ya Wamoabi, miungu ya Wamoabi, katika kusanyiko takatifu ambalo kusudi halikuwa hilo. Unajua tuko kwenye siku ya maombi, na unaweza ukasema tunakuja kumwomba Mungu, lakini moja ya jambo ambalo litafanya maombi yangu yajibiwe leo, moja ya kitu ambacho kitafanya ombi lako lijibiwe ni mahusiano yako na Mungu. Yaani ikiwa kuna jambo linalovuruga uhusiano wako na Mungu, ikiwa kuna kitu chochote ambacho kinakufanya usiwe karibu na Mungu, maombi yako hayawezi kujibiwa. Maombi yako hayawezi kujibiwa. Israeli walishindwa kujua kusudi halisi la wao kufika na kupanga pale katika lile bonde. Walisahau kusudi ya kwamba Mungu amewaweka pale kwa muda ili waendelee na safari. Na hata leo tuko kwenye kusanyiko takatifu. Lengo kuu la kanisa hili ni kwa ajili ya kutuongoza sisi na kutufundisha ili tuweze kuingia nchi ya Kanaani. Hilo ndilo kusudi hasa. Na lengo kuu la maombi unaoyaomba si ili upone hasa magonjwa. Lengo kuu unaoliomba sio ili hasa upate kazi. Lipo kusudi kubwa la maombi ambalo unapaswa kulitambua, ninapaswa kulitambua ya kwamba lengo la maombi ni kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu, kuniandaa kwa ajili ya Kanaani inayokuja. Hilo ndio lengo la maombi. Kwa ili maombi yetu tuweze kuomba maombi yaliyo na kibali na yanayokubalika kwa Mungu, ni lazima yajengeke katika kutengeneza mahusiano yetu na Mungu wa mbinguni. Yaani ikiwa maombi tunayaomba ili Mungu atupatie mali, ikiwa tunaomba ili Mungu atupatie kazi, lakini kazi hizo au mali tunazoziomba hazijajengeka msingi wake katika kutuongoza katika nchi ya Kanaani, bado maombi hayo hayajakuwa na maana iliyokusudiwa. Leo umekuja kwenye maombi siku ya leo, kusudi kubwa ni kumwomba Mungu ili atengeneze mahusiano yako unaposafiri kuelekea nchi ya Kanaani. Unapokuwa mpakani kuelekea nchi ya Kanaani, ndio wakati ambao ninapaswa kuomba sana, ndio wakati ambao wewe unapaswa kuomba sana ili kuhakikisha kwamba mahusiano yangu na Mungu, mahusiano yako na Mungu yako katika uhusiano ulio sahihi ambao utanifanya niwe tayari kuvuka mto Yordani kuingia katika nchi ya ahadi. Lengo kubwa la kwaya ambao Mungu amewaruhusu muwe nayo ni kwa ajili ya kuandaa wanakwaya kwenda katika nchi ya Kanaani. Lengo kubwa la kanisa ni kwa ajili ya kututengeneza sisi na kutengeneza watu walio nje ili waandaliwe kuelekea nchi ya Kanaani. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba huenda kuna baadhi ya watu wamesahau kusudi halisi la Mungu kumweka ndani ya kanisa hili. Na kama ambavyo Israeli walipokuwa mpakani kuelekea nchi ya Kanaani, walipoingia kwenye dhambi zile kuu mbili, hata leo kuna baadhi ya watu huenda tumejisahau, huenda tumesahau kusudi la Mungu kutuweka ndani ya kanisa hili. Ya kwamba kusudi letu si kuimba kwaya peke yake, kusudi letu si kuwa mshiriki wa kanisa peke yake, kusudi si kuwa kiongozi wa kanisa peke yake, kusudi sio kuwa mchungaji peke yake, ila kusudi kuu ni kwa ajili ya kwenda nchi ya ahadi. Na tumejikuta zile dhambi mbili. Dhambi ya uzinzi imetafuna kanisa leo, kwa sababu baadhi ya watu tumesahau ya kwamba Mungu amekusudia ya kwamba ili tufanikiwe katika maisha yetu ni lazima tutengeneze mambo yetu na Mungu tunapokuwa mpakani kuelekea nchi ya Kanaani. Nao wana wa Israeli walizini na Israeli wenyewe, na ikafikia hatua wakaanza kufanya uzinzi na watu walio nje ya taifa la Israeli. Na hata leo huenda kuna baadhi ya watu tunafanya uzinzi si ndani ya kanisa peke yake, ila tumevuka na tumeenda hata nje ya kanisa. Na hata watu wanatufahamu ya kwamba huenda mimi ni mzinzi, kwa sababu tumesahau kusudi la Mungu kutuweka ndani ya kanisa hili. Na ili tuweze kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, ni lazima tutambue ya kwamba lipo kusudi maalum ambalo limeniweka duniani. Mungu amekusudia niwepo hapa ili nilikamilishe, na si kusudi lingine, ni kwa ajili ya kuelekea nchi ya ahadi. Mpakani kuelekea nchi ya Kanaani. Mpakani kuelekea nchi ya Kanaani. Biblia inaendelea kusema katika sura ya 25 mstari wa 6 hadi wa 9. Yupo mtu mmoja ambaye anafanya jambo la ajabu sana. Maana baada ya Israeli kuingia kwenye tatizo hilo, Mungu alitoa adhabu kwa Israeli kwenye kusanyiko takatifu. Alitoa adhabu. Lakini yuko mwanaume mmoja ambaye hakugundua shida ambayo imetokea. Wakati wenzake wanawaza ajenda ya kuvuka kuelekea nchi ya Kanaani, yeye anachowaza ni uzinzi. Wakati wenzake wanawaza kuvuka mto Yordani, yeye anawaza habari ya mambo ya dunia. Mstari wa 6 anasema, natazama mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiliwa kwao wana wa Israeli. Fungu la 9. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Anatokea kijana Zimri ambaye wana wa Israeli wamefanya dhambi mbele za Mungu, wamefanya dhambi ya uzinzi, wamefanya dhambi ya ibada ya sanamu, lakini yeye bado hajatambua ya kwamba Israeli wamefanya dhambi na Mungu ameadhibu taifa la Israeli. Anachukua mwanamke anamleta mbele ya Musa, anampitisha mbele ya Musa na mbele ya kutano. Na kilichofanyika, Finehasi akachukua fumo akaenda kumchoma yule mwanamke na yule mwanaume katika kusanyiko takatifu. Inapotokea dhambi ndani ya kusanyiko takatifu ambayo inaweza ikazuia safari yetu ya kuelekea nchi ya Kanaani, tunapaswa kuishughulikia bila kujali ni nani aliyeifanya, ila kwa utaratibu. Haijalishi ni nani ameifanya dhambi hiyo. Unapokuwepo kwenye kusanyiko takatifu, unapokuwepo ndani ya kanisa la Mungu, kama kuna mtu ametenda dhambi yoyote, tunapaswa kuishughulikia kwa utaratibu. Finehasi alipoona tukio hilo limetendeka, wakati Musa anaendelea kushangaa, alichukua fumo akapita mbele ya kutano, akaenda akamchoma yule mwanaume Zimri, ambaye alishindwa kutambua kusudi hasa ni nini. Kwamba kusudi sio kubaki kwenye lile bonde, ila kusudi ni kuelekea nchi ya Kanaani. Kwamba kusudi halisi sio kubaki pale, lakini wanaelekea katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi tangu zamani. Sikiliza, tuko mpakani kuelekea nchi ya Kanaani. Na ikiwa tuko mpakani kuelekea nchi ya Kanaani, dhambi zile kuu ambazo zimesumbua Israeli ni dhambi ambazo zitasumbua kanisa leo. Ni wajibu wangu na wajibu wako kuangalia ya kwamba niko upande gani. Je, mahusiano yangu na Mungu yakoje? Ndiyo, ninakuja kwa maombi leo, nimekuja kuomba, lakini leo nitafakari mahusiano yangu na Mungu, ili nisije nikawa nakuja kwenye maombi alafu siku Yesu anaporudi mara ya pili nikawa mtu wa kukataliwa. Lakini tengeneze mahusiano yangu na Mungu. Dhambi ya uzinzi ambayo ilisumbua sana watu hao. Ni dhambi ya pili ambayo nimesema, ambayo kwa mujibu wa Biblia ambayo iliwasumbua sana ni dhambi ya ibada ya sanamu. Unaweza kusema leo mimi sina Mungu mwingine ambaye ninamwabudu. Mimi ninamwabudu Mungu wa mbinguni pekee.
Lakini chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu maishani mwako, hiyo ni ibada ya sanamu. Kitu chochote ambacho kinachukua muda ambao ungeutumia kwa ibada, huenda ni nyumbani kwako, huenda ni ndani ya kanisa, huenda ni mpira ambao unautazama, ikifika ile ratiba ya ibada, kama mechi imepangwa muda wa ibada, unazima, unaanzisha, unaachisha ibada, unaisogeza mbele kwa sababu ya mpira. Unatumia muda wa ibada kwa ajili ya mpira, tayari ni ibada ya sanamu. Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu maishani mwako ni ibada ya sanamu. Hata unapokuwa katikati ya maombi leo, ikiwa simu yako tu inachukua nafasi ya Mungu, inachukua nafasi ya wasaa huu ambao umeutenga kwa ibada yako na Mungu, tayari simu hiyo ni ibada ya sanamu inayochukua nafasi ya Mungu. Kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, chapter ya 122 ukurasa wa 38, paragrafu ya kwanza, anasema ibada ya miungu ya mavazi. Anasema hivi: ibada ya sanamu ya mavazi ni ugonjwa wa maadili, haitakiwi kuchukuliwa kama sehemu ya maisha mapya. Kwa namna mbalimbali, kujisalimisha katika matakwa ya Injili inahitaji maamuzi ya mabadiliko katika mavazi. Yaani ikiwa nimeamua kujisalimisha katika Injili, kujisalimisha mbele za Mungu, ni lazima nijisalimishe, ni lazima niamue kufanya mabadiliko, ni lazima uamue kufanya mabadiliko ya dhati katika mavazi. Na leo swala la mavazi limekuwa ni swala ambalo linasumbua sana kanisa. Watu wanavaa wanavyotaka. Watu wanavaa kile ambacho wanaona ni sahihi, si kile ambacho Mungu anaona ni sahihi. Na watu wameochukulia kama ni desturi na ndicho kitu ambacho ni sahihi. Lakini sio watu ambao tuko kwenye ibada ya leo. Ila kuna baadhi ya watu ambao ndani ya kanisa la Mungu wamefanya ibada kama sehemu ya entertainment, kama sehemu ya maonyesho kuja kwenye ibada. Anasema ibada ya sanamu ya mavazi ni ugonjwa wa maadili ambao leo unatafuna vijana, unatafuna wanawake, unatafuna kila aina ya rika la watu, kwa sababu wameshindwa kuwa na kiasi katika ibada ya sanamu ya mavazi. Sura hiyo hiyo, Ujumbe kwa Vijana 123, kurasa 329, 39, paragrafu ya 4. Anasema hii ibada ya sanamu ya mavazi inaharibu kila aina ya unyenyekevu. Tunakuja mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba, lakini ikiwa hatutakuwa na kiasi katika mavazi, ikiwa hatutazingatia taratibu za uvaaji ndani ya kanisa la Mungu, anasema inaharibu kila aina ya unyenyekevu. Na ili tuweze kumwomba Mungu kwa uhuru, ni lazima tuwe na unyenyekevu, maana Mungu ni Mungu ambaye anaabudiwa kwa unyenyekevu. Na ikiwa hatutaamua na kukubali kufanya matengenezo ya mavazi, maisha yetu tunaweza tukaingia ndani ya kanisa, tukaja kila siku tuko ndani ya kanisa, lakini tunapoelekea mpakani kuingia nchi ya ahadi, tukajikuta tunaishia katika jangwa kama ambavyo wale watu waliishia Mungu aliowaangamiza. Anasema inatumia masaa ya thamani ambayo yangekuwa kwa ajili ya tafakari au meditation, kumtafuta Bwana kwa maombi na kujifunza neno la Mungu. Ibada ya sanamu, nimeongelea kipengele kimoja sana. Ibada ya sanamu ya mavazi imechukua sana muda wetu wa ibada. Hata tunashindwa kuwahi ibada siku ya Sabato kwa sababu ya mavazi. Tunashindwa kuwahi kwenye ibada katikati ya wiki, huenda kwa sababu sina nguo ya kuja nayo katikati ya wiki. Ibada ya sanamu ya mavazi, anasema inachukua muda wetu mwingi ambao ungetumika kwa ajili ya tafakari, ungetumika kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, ungetumika kwa ajili ya maombi, lakini kwa sababu tumeshindwa kuwa na kiasi katika ibada ya mavazi, katika ibada ya sanamu ya mavazi, tumejikuta tunadili sana na mavazi zaidi ya kuangalia nani tunaenda kumwabudu. Na unapoenda kuabudu ni lazima uangalie umevaaje kwa yule unaenda kumwabudu. Hauendi kuenda kwa baba yako kumwomba kitu alafu umeenda umevaa kiajabu ajabu. Na tunakuja kumwomba Mungu wa mbinguni. Ni Mungu mwenye heshima ambao malaika wanajifunika, wanainamisha vichwa vyao kwa sababu wanamheshimu Mungu wa mbinguni.
Ni lazima tufanye matengenezo katika ibada ya mavazi. Nisome quotation ya mwisho. Kitabu hicho hicho sura ya 123 kurasa 359 paragrafu ya pili. Anasema shetani anawekeza mitindo ambayo kamwe haiwezi kufuatwa isipokuwa kwa kutoa sadaka ya pesa, muda na afya. Nasema kiburi na kushindwa kujizuia katika mavazi ni dhambi inayowasumbua wanawake hasa. Kiburi na kushindwa kujizuia katika mavazi ni dhambi ambayo inawasumbua wanawake hasa. Na shetani amewekeza mitindo mbalimbali ya dunia. Shetani amewekeza mitindo mbalimbali ya uvaaji. Shetani amewekeza mitindo mbalimbali ambayo tukiangalia tunaitamani, lakini hiyo mitindo hauwezi kuifuata isipokuwa umetoa sadaka ya mali, isipokuwa umetoa sadaka ya muda wako kwa ajili ya kujiandaa, isipokuwa umetoa sadaka ya afya yako. Kwa maana unavaa mavazi ambayo badala ya kukusitiri yanahatarisha afya yako. Dhambi kuu mbili ambazo zilisumbua Israeli ni dhambi ambazo leo zinasumbua kanisa la Mungu. Tuko kwenye ibada ya maombi, na moja ya kusudi la ibada ya maombi ni kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Wana wa Israeli ambao walishindwa kutambua kusudi ambao liliwatoa nchi ya Misri, waliishia katika jangwa lile. Lakini wale ambao waliweza kufuatilia na kushikilia taratibu ambazo Mungu aliwaahidi kuzifuata, hatimaye walienda na wakavuka mto Yordani, wakaingia katika nchi ya ahadi. Ikiwa utadumu kuwa mwaminifu ndani ya kanisa, ikiwa utadumu kuwa mwaminifu katika idara uliopewa, ikiwa utadumu kuwa mwaminifu ndani ya kwaya, ikiwa utadumu kuwa mwaminifu katika ofisi ambayo Mungu amekupatia, Mungu yuko tayari kuhakikisha kwamba kila ulilolipanga linafanikiwa. Kitu ambacho cha muhimu ambacho ninapaswa kukifuata, kitu ambacho cha muhimu ambacho unapaswa kukifuata, tambua kusudi ambalo limekuweka ndani ya kanisa hili. Kusudi lililokuweka ndani ya kanisa hili pamoja na mengine yote, lakini kusudi kubwa ni kuhakikisha kwamba siku moja mimi pamoja na kila mmoja tuliopo ndani ya kanisa hili tunairithi nchi ile ya ahadi. Tunaingia katika nchi, katika Kanani ile ambayo Mungu wa mbinguni ametuandalia ili tuingie kwa furaha na shangwe. Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Haijalishi ya kwamba ulipokuwa mpakani, wakati tupo mpakani kuelekea nchi ya ahadi, kwenda kuna mahali ambapo kusudi lako la kuwepo duniani, kusudi lako la safari kuelekea nchi ya ahadi, huenda ulilisahau, huenda nilisahau nikajikuta nimeingia katika moja ya dhambi ambazo zilisumbua Israeli, au ipo jambo ambalo linanisumbua, linakusumbua wakati unapokuwa mpakani kuelekea nchi ya ahadi. Lakini Yesu anasema yeye ambaye yuko tayari kufungua mlango, nitaingia kwake nikae pamoja naye. Na ninajua kwamba umekuja na haja ya moyo wako, unatamani Mungu akutendee. Na jambo la kwanza ambalo ninapaswa kulifanya, jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya ni kuhakikisha kwamba mahusiano yako na Mungu yako vizuri, ili maombi yako yapate kibali mbele za Mungu. Maana wale waliposhindwa kuzingatia na kutambua kusudi, maisha yao yaliishia pale, na kusudi ambalo lilikusudiwa walifikie hawakuweza kulifikia. Ni tamanio langu ya kwamba Mungu akusaidie ili kusudi lako kuja kwenye ibada ya leo Mungu akutimizie lile ambalo Mungu amekuruhusu, ambalo umekusudia kwamba ninaenda kwenye ibada, ninatamani Mungu anitendee jambo fulani. Mungu akusaidie ili kusudi ambalo umelipanga, mpango uliopanga kuja kwenye ibada ya leo utimie, na usije ukawa kama wale walioangamia katika jangwa lile. Na Mungu atubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunaenda kuomba, na tunapoenda kuomba ni wakaribishe wote tusogee mbele, na wazee wa kanisa watatuombea. Na tukaribisha mwenyekiti, alafu atatupatia utaratibu wa namna ya kuomba. Ninakuomba tusogee mbele ili tuombe pamoja tunapohitimisha ibada hii. Karibuni sana. Wakati huo tunaimba wimbo namba 131. Praise team, naomba mtuongoze wimbo huo.